Na sasa moja kwa moja tunakwenda kwake Collins Shitiabai atupashe ni yapi yanayofanyika. Naarifiwa kwamba kuna michezo ya shule za msingi huko.
Asante sana Babu, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa kutoka katika shule ya upili na ya msingi ya Kitale School katika kaunti ya Trans Nzoia. Zaidi ya kaunti 19 kutoka kanda ya Bonde la Ufa wanakutana hapa katika mashindano ya shule za upili na pia shule za msingi. Na mada kuu ambapo Babu nimekuwa nikihudhuria baadhi ya tamasha hizi ama mashindano ya nyimbo, mada kuu imekuwa utunzi wa mazingira, kuhifadhi utamaduni zetu na pia elimu kwa mtoto msichana. Baadhi ya masuala ambayo yamekuwa yakiangaziwa katika taifa hili ni elimu kwa mtoto msichana, na nitazungumza na baadhi ya walimu katika eneo hili ili waweze kutuambia ni kwa nini wameamua kuangazia masuala haya tatu ambayo nimekuelezea: kuhifadhi mazingira na kuhifadhi tamaduni zetu za Kiafrika na pia elimu kwa mtoto msichana. Hebu tuambie mwalimu, ni kwa nini mmeamua kutumia masuala haya katika mashindano ya mwaka huu?
Tunataka kuhakikisha ya kwamba maadili na tamaduni zetu ambazo tumekuwa nazo tangu jadi zinakuwa katika wana wetu, ambapo wakikuwa wakubwa wanajua ya kwamba ni hivi ambapo babu zetu walikuwa wakiishi, nyanya zetu walikuwa wakiishi. Yeah.
Sasa utuambie wanafunzi, je, wamekubaliana na masuala hayo?
Wamekubaliana nayo kabisa, na si mara ya kwanza ukiona hawa ni wanafunzi wa shule ya upili ya Gidea Girls High School, wakiongozwa na Madam Linet Kidika, na tumeenda nationals mara mingi. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wamefuzu na wamefaulu, kwa maana huu si mwaka wa kwanza peke yao hao kufika katika level kiwango hiki. Wamefika mwaka uliopita, mwaka zingine zilizopita, wamekuwa wakienda mpaka nationals, wanaenda wana present na wanapita kabisa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wamefaulu, na tunashukuru sana madamu wetu Linet Kidika kwa kutusaidia kutufikisha mahali kama hapa, kwa maana hii pia inahitaji pesa na inahitaji msaada mwingi sana kutoka kwa mwalimu mkuu. Ukipata mwalimu mkuu ambaye hastahili, hawezi kukufikisha mahali ambapo ametufikisha. Ni hayo tu.
Hebu madam tuambie masuala ya elimu kwa mtoto ya msichana imeweza kukubalikaje katika tamasha hizi za mwaka huu?
Imeweza kukubalika kwa sababu tunaona kuwa serikali yetu inatenga pesa ya kueneza ama kuendeleza elimu ya mtoto msichana, na haswa katika shule yetu ya Gidea tunaona kuwa shule yetu inaendelea kwa sababu wasichana wengi wanasomeshwa na tunaona wazazi wamejikaza kabisa. Na pia huyu mwalimu wetu mkuu Madam Linet Kidika anasaidia sana wasichana, anawahimiza wazazi walipe school fees mapema. Na vile ningependa kumuunga mkono mwenzangu Mwalimu Chenche vile alisema kuwa shule yetu imekuwa ikiendelea. Ni kweli, manake tunajaribu kukuza tamaduni. Na hii ni kazi moja ya fasihi, eti kwamba fasihi ni kioo cha jamii. Tunajaribu kueleza mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu wa kisasa. Kwa majina ni Eunice Cheptoo Kapkori. Asante.
Babu, ni tamasha za mziki na itakuwa vibaya sana mimi kuondoka katika shule ya upili ya Kitale bila kukupatia uhondo kidogo tu kwa dakika moja ili uweze kusikiza wanafunzi hawa wana yapi ambao wamekuwa wakiandaa katika mashindano haya. Bila shaka ni wanafunzi kutoka shule ya upili ya Gidea ambapo wanaimba wimbo unatambulika kama Wamohoa. Ni wimbo ambaye inatumika katika harusi nyingi katika taifa hili, katika jamii ya Wagikuyu. Kutoka kwangu katika shule ya upili ya Kitale School mjini Kitale, sina la ziada kwako Babu.
Wimbo mtamu huo, lakini kutokana na muda mtazamaji, hatungeweza kuendelea wasichana pale wakinengua nengua.